Huenda katika kipengele cha mazoezi ambacho wachezaji wengi wa klabu ya Arsenal wanakipenda ni kipengele cha kupiga mipira iliyokufa na mipira ya kona. Oa, hawa Arsenal wanapiga kona sio poa. Tumetoka kushuhudia moja kati ya mechi kubwa kwelikweli katika ligi kuu ya nchini Uingereza, mechi kati ya Arsenal dhidi ya Manchester United. Mchezo umemalizika kwa Arsenal kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Magoli yote ya Arsenal mawili yamefungwa kwa mipira ya kona, goli la kwanza likiwekwa wavuni na Jurrien Timber katika dakika 54 ya mchezo, akiunganisha kwa kichwa mpira wa kona ambao umepigwa na Declan Rice. Goli la pili limewekwa wavuni na William Saliba katika dakika 73 ya mchezo. Ilikuwa mechi fulani hivi, mechi ya moto kweli kweli. Bwana, leo Arsenal wameupiga mwingi sana. Zimepigwa pasi nyie, zimepigwa pasi haswa. Ilikuwa bonge la mechi, mechi fulani hivi ambayo kiukweli ilistahili kuitwa big match. Nyota wa mchezo huyu ni David Raya, golikipa wa klabu ya Arsenal. Amekuwa imara sana golini kwake, amefanya saves kadhaa katika mechi hii na ameweza kuhakikisha Arsenal inaondoka na clean sheet katika mchezo wa leo. Ukija kuangalia kwenye ball position, wote wamelingana. Ball position ni asilimia 50 kwa 50, huku mashuti yaliyopigwa upande wa Arsenal ni mashuti 14, upande wa Manchester United ni mashuti 5 tu. Mashuti yaliyolenga lango kwa upande wa Arsenal ni mashuti 6, huku Manchester United mashuti yaliyolenga lango ni mashuti 2 peke yake. Manchester United wamepambana sana leo, lakini isivyokuwa bahati wameweza kupoteza mchezo wa leo. Ni wakati mashabiki wa Manchester United muendelea kupeleka matofali ili timu yenu iendelee kujengeka zaidi. Ni wakati wa kuendelea kuijenga timu. Tumeweza kuzishuhudia sura mpya kabisa katika kikosi cha Manchester United leo. Mmojawapo ni Leny Yoro, beki wa Manchester United. Leny Yoro leo amecheza mchezo wake wa kwanza tangu ajiunge na klabu ya Manchester United. Kama unakumbuka, huyu bwana mdogo alisajiliwa na klabu ya Manchester United katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, lakini akawa amepata injury katika mazoezi, injury ambayo imemweka nje kwa muda mrefu sana, na leo ndo amepata nafasi yake ya kwanza kucheza katika klabu ya Manchester United. Ilikuwa ni siku njema sana kwa Leny Yoro na kiukweli ameonyesha ubora wake, japo amecheza dakika chache, lakini tumeweza kuona ubora wa Leny Yoro katika kikosi cha Manchester United leo. Unahisi Man U leo alifeli wapi kushindwa kupata matokeo kwa Arsenal? Ni kipi kimewakwamisha Manchester United leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.